Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kwa moja kwa sababu ya muda, ninaomba niende kwenye ufafanuzi wa hoja ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge pamoja na kamati yetu ya kudumu ya masuala ya katiba na sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja kwamba serikali iweze kuimarisha kitengo kinachohudumia masuala ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri huu wa kamati ni ushauri mzuri na ndani ya serikali tayari tumeshaanza kuona ni jinsi gani tunaweza tukaongeza watumishi katika kitengo cha kinachohudumia na kuratibu masuala ya watu, kinachosimamia na kuratibu masuala ya watu wenye ulemavu. Kuongezeka kwa watumishi hawa kutawezesha usimamizi na uratibu kuweza kufanyika kama inavyotakiwa. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu wa fedha kifungu cha kitengo cha watu wenye ulemavu kimeweza kuanzishwa ambacho ni kifungu nambari 2034, na kupitia kifungu hiki pia tunaona kwamba masuala mengi ya watu wenye ulemavu yataweza kufanyika vizuri. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendelea kuimarisha kitengo hiki cha watu wenye ulemavu, serikali tunaona kwamba iko haja ya kuwajengea uwezo watumishi wa kitengo hiki kwa sababu masuala ya watu wenye ulemavu yako mengi, lakini pia yanaibuka kila kukicha. Kwa hiyo uko umuhimu wa kuwajengea uwezo watumishi hawa na tumekuwa pia tukifanya hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia sambamba na hilo kuna swala la baraza la ushauri kwa watu wenye ulemavu. Baraza hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba litatangazwa hivi karibuni, muda si mrefu, na litakapokuwa limetangazwa baraza hili, basi tunaamini kwamba litatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria inavyoitaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia sambamba na hilo kulikuwa kuna hoja ya mfuko wa taifa kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria yetu inatuongoza kwamba tunatakiwa kuwa na mfuko huu wa taifa kwa watu wenye ulemavu na maandalizi ya mwongozo yanaendelea kukamilika na tayari kwa mwaka wa fedha ujao 19 na 20 tumetenga fedha zipatazo milioni 103 ambazo ni mbegu kwa mfuko huu. Lakini pia nitoe rai kwa wadau mbalimbali kuweza kuchangia mfuko huu kwa sababu mfuko huu una matumizi mengi kwa kundi hili la watu wenye ulemavu. Ruzuku za vyama vya watu wenye ulemavu zinategemea mfuko huu, lakini pia elimu na mafunzo yanategemea mfuko huu. Sambamba na hilo, tafiti mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya watu wenye ulemavu yanategemea mfuko huu, lakini pia kuna masuala ya utengemao kwa watu wenye ulemavu yanategemea mfuko huu. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba serikali tumeshaanza kwa kutenga hiyo fedha, basi na wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kuchangia mfuko huo.